Mashabiki walikuwa wanazonga zonga sana.
Mbona mimi nimeona kama wamemkataa?
Kama eh?
Kwa nini? Eti Nasri.
Mm?
Mbona wengi wanasema sio yule. Wameanza kupata shaka eti wengine wanasema kaongezeka sana mwili, kawa kibonge.
Eh, unajua toka alivyotoka kwenda Berkane na maisha yake ya kisoka hayakuwa mazuri, na ndio maana hata saizi kwenye timu yake ya taifa umeona dakika ambazo ameingia, lakini angekuwa yule wa mwanzo kwa kikosi cha Niger alikuwa anategemea awe anaanza, na hata kipindi cha nyuma alikuwa anaanza.
Ah.
Kwa hiyo hiyo transfer yake ya kwenda Berkane ndo ambayo imempunguzia ule uwezo ambao aliwahi kuwa nao, lakini siku zote huwa tunasema hapa Ahmed, hata wewe unasema class is permanent. Kwa hiyo inawezekana huo pepo wake mbaya wa Berkane tu, lakini haiwezi kuwa kumuondolea ubora wake
Eh. Takuja
Kwani Berkane kuna nini?
ambao.
Alienda hadi Chama kule alafu sijui kuna kitu gani kule.
nafasi.
Lakini mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Try Again amewatoa mashaka mashabiki na wanachama wa timu hiyo kuhusiana na usajili kwa msimu huu hapa. Msikilize kwa ufupi.
Watu wa mpira, usipozungumza mpira kidogo inakuwa shida. Sasa kama tunazungumza jezi jezi, kimya mpaka utaje usajili, utaje nini. Naamini kwamba ligi ya mwakani itakuwa ligi kwelikweli, ligi haswa. Na uzuri sio yupo hapa anatusikia, hatutakuwa wanyonge, tumejipanga. Tutahakikisha kwamba tunasajili timu iliyo bora na kwa asilimia kubwa usajili unakwenda vizuri, tunaleta timu yenye ushindani mkubwa na Simba inakwenda kuondosha unyonge. Simba ijayo nataka niwapange nyinyi wenye viti wa wilaya, mwambie wanachama wenu itakuwa vita, tutapambana. Wale mastreka nyanda wale, itakuwa kidogo tutasema.
Matumaini kwa wanasimba yako mikononi mwa uongozi wao kuhusiana na usajili. Sawa eh?
Mm.
Kwa hiyo Try Again amesema kwamba mashabiki watulie, mambo yatakuwa mazuri tu. Lakini pia haikuwa weekend nzuri bwana. Baba mzazi wa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali alifariki.
Mm.
Ya kwa